يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, katika darasa lililopita tuliingia katika albalagha, si ndio? Kwa muraja tukasema albalagha tutaangalia vitu viwili. Tukaangalia balaghatul kalam wa balaghatul mutakallim. Naam, tukasema kalima huwezi ukalisifia kama lina ubalagha ndani yake, lakini mpaka yapatikane atarkib. Ndio maana tukasema tunaangalia kalam na almutakallim. Ili ujue mtu maneno yake ni balagha, utajua vipi kwamba haya maneno yana ubalagha ndani yake? Ndio akatupa taarifa, akatuambia ta'diyatul maana aljalil, kule kutimiza maana ambayo ni matukufu bi alfadhin sharif, lakini pia kwa kutumia zile alfadhi ambazo ni sharif. Lakini yani kwamba kuna mtu ahyana ana maana makubwa lakini kuyafikisha ni ngumu. Kwa hiyo tunatofautiana, sio? Kwa hiyo mtu ukawa na maana makubwa unataka kuyafikisha kwa mtu, ukatumia alfadhi ambazo zina usharifu ndani yake ama zina utukufu, basi kufahamika itakuwa ni vizuri. Lakini sio hivyo tu, lazima uangalie ile hali al-maqam, makamu unaozungumza. Hapa nazungumzia katika msiba, tukasema utaingiza msalamatullah, utawakumbusha watu mauti, si ndivyo? Utazungumza namna hiyo. Ikiwa ni harusi utaingiza watu surur, si ndivyo? Uweze ukaenda kwenye harusi ukawaambia mambo ya msiba, kwa unaangalia ile makamu. Lakini sio makamu tu, unaangalia na wale unawahutubia. Fahamiana? Ili balagha bimaana uwe una ufasaha. Ufasaha ni kwa vipi? Bimaana una ilmu ya nahwu na una ilmu ya sarf, ndio utakuwa fasaha. Lakini utaweza ukawa na ilmu ya balagha, ilmu ya sarfa, una na ilmu ya nahwu, lakini usiwe baligh. Kwa sababu gani? Ile ilmu yako ya nahwu na ilmu ya balagha haikusaidii kuangalia makamu. Makamu unaangalia kwa akili yako. Sasa sijui tunafahamiana? Kwa maana tukaanza kusoma ufasaha ili utumie kalimati ambazo ni fasiha na maneno ambayo ni nini, yana ufasaha. Kisha ukishapata zile maneno ambayo ni fasaha, ile makamu unayozungumza nao ukaangalia hali yake inavyoenda nayo, basi tunakwambia anta fasih. Fahamiana? Kwa hiyo anta baligh, ndio yale maneno yako pia akiwa ametimia hizi sharti, tunakwambia yale maneno yametimia nini, ufasaha. Tukatolea mfano mathalan, kalima utaweza ukaika katika maudhui mengine ni nzuri, lakini kalima ile ile ukaitoa ukaipeleka katika sehemu nyingine ikawa imeharibu ile ladha ya maneno. Fahamiana? Wakatupa mfano mathalan, aidhan ni kalima ambayo inatumika na al-udaba. Aidhan uweze ukakuta katika mashairi aidhan. Najua aidhan sisi tunaitumia sana katika lugha, utasikia kitu ukiwa unaongea Kiarabu aidhan inakuja sana. Lakini maudaba wanatuambia ni kalima ambayo inatumika na mafukaha, lakini amekuja nayo shairi mmoja akaiweka katika shairi yake na ikawa imekuwa uzuri, akatuambia la yutatallabu siwaha, yani ikawa paka ile aidhan ukiitoa uwezi ukapata neno lingine la kuliweka pale. Katika beti ndefu tulilosoma ruba warqai hatufin fi dhuha, sio mpaka mwisho. Ashahid wa hi aidan biljawa ta'rifuni, ile aidan ndo shahid kwamba imewekwa katika shairi na zamani wa hawatumii kalimati aidan, lakini imewekwa na ikawa sehemu nzuri. Lakini baada ya hapo sasa akaanza kutupa shawahidi ambazo mtu kutokana aangalie ile makamu anayohutubia, basi inakuwa maneno yake yametoka katika, inakuwa na aibu ndani yake. Mathalan tukasema ma tarabi lamma raaituka bid'atan laqad kuntu arju an araka fa atrabu. Tulisema ni Almutanabbi anamwambia nani? Kafurul Akhshidi. Fahamiana? Tulisema mathalan wewe unazungumza, mimi nikizungumza na watu awamu kawaida, namna nitakavyozungumza nao ninaweza nikawaamuru nikawakataza kwa yani bisaraha, lakini ukiwa uko na mbele ya Malik ama Mtu yoyote mkubwa huwezi kumuamrisha direct, ndio? Lazima tuoneshe ile adabu fulani. Sasa maneno kama haya kumwelekezea Malik ni aibu kubwa. Fahamiana? Kwa maana kama tulivyoambia Ibn Jini akamwambia kwamba sasa umemjalia yule Malik kama nani? Qirdi. Wazi? Naam. Kwa hiyo tulishia katika faqad hakau, sio? Naam. Kwa hiyo ndo tunaanza hapa, anasema faqad hakau anna Aba Najmi, imepokewa sasa kwamba huyu Aba Najmi dakhala ala Hisham ibn Abdul Malik wa anshadahu. Ibn al-Malik ama Hisham ibn Abdul Malik ni katika moja wa wafalme, na katika sasa tukasema aibu ambaye alikuwa nayo alikuwa ni ahwal. Najua ahwal ni kengeza. Kengeza ni jicho moja litaweza likao huko lingine likao huko. Sasa huyu Aban Najmi ameingia kwa Hisham ibn Malik kisha akaanza kuimbia shairi hili. Anasema safra'u qad kadat wa lamma taf'ali kaannaha fil ufuqi ainul ahwali. Anasema safra, yani anasifia kama lile jua. Jua amelipa kwamba ule unjano wake. Qad kadat, kadat fa'alul muqaraba, na siku zote ukiona kadat basi tafsiri ile fi'li inayokuja mbele yake, lakini hapa hajaleta ile fi'li yake, bi maana qad kadat takhrub, maana yani lile jua linakaribia kuzama, bi maana wakati wa magharibi magharibi ile, sio walamma tafali, lakini alijafanyaje? Alijazama. Kaannaha, ilo jua sasa, kaannaha fil ufuq, tunajua ufuq kule pembezoni mwa samaa inaitwa ufuq. Ainul ahwali, yani wewe ukiangalia jua mida ya saa ile mida inazama zama, linakuwa kama limezama fulani hivi, alafu kumetandaza rangi kama ya njano fulani. Kwa hiyo analisifia lile jua ni kama vile ainul ahwal, jicho la yule mwenye kengeza. Anamwambia mnani shairi. Wakana Hishamu ahwal, na huyu Hishamu ama Malik alikuwa ni ahwal, alikuwa ni kengeza naye. Fahamara bihabsihi, akaamrishwa afungwe. Mfamia, unakuta haya maneno yana ufasaha, lakini hajaangalia sehemu ya kuyasema. Kwa hiyo ikawa ni aibu, akasababisha paka afanyaje, akafungwa. Wazi ama ghairu wazi? Kisha madaha Jariru Abdul Malik ibn Marwan biqasidatin matla'uha. Kisha Ujariri Abdul Malik ibn Marwan, Jarir amemsifia Abdul Malik. Abdul Malik pia ni mfalme. Katika hamish hapo ameelezea Jarir huwa Ibn Atiya, ameelezea. Tulisema zile hamish ambazo zina umuhimu sana ndio tutasoma, sio? Naam. Anamwambiaje? Atashu am fuadaka ghairu sahin. Atashu yani umeamka, am fuaduka ghairu sahin, ama kile kifua chako ama akili yako haijaamka. Yani sasa umeamka lakini akili yako imelala wewe. Fahamiana, na anamwambia mfalme. Kisha anasemaje? Fastankara Abdul Malik hadha al-ibtida. Abdul Malik akakataa huu mwanzo, akamwambia waqala lahu bal fuadaka anta, basi yani cha kwako ndo akijaamka. Fahamiana, huyu alimuonea huruma, hajamfunga wala hajamuua. Haya maneno kiyasema kwa Malik anaweza hata akakua. Fahamiana, lakini yeye akamwambia tu bal fuaduka anta. Wadhi ama ghairu wadhi? Kisha anasema wanaa ulama al-adab ala al-Buhturi. Naa bimaana aba, kutia aibu, yani wakaeleza aibu katika shairi al-Buhturi. Buhturi katika washuara pia lazima wa tofauti, majina yanakaribiana. Kuna Abu Tamami, kuna al-Mutanabbi, kuna al-Buhturi. Fahamiana? Anasema wanaa ulama al-adab ala al-Buhturi, walimtilia aibu al-Buhturi ayabda qasidatan yunshiduha amama mabduhihi biqawlihi, yani kasida yake ama shairi lake anaanza tu kwa kumsifia, anamsifia mtu, lakini namna alivyoanza haikubaliki kwa wale al-udaba. Anamwambiaje? Lakal wailu min lailin taqasara akhiruhu, yani lakal wail ni kwako maangamivu. Hapana msifia mtu, lakal wailu ni kwako maangamivu, min lailin taqasara akhiruhu, katika ule usiku ambao takasara umepungua nini ule mwisho wake, maana kuna karibia asubuhi. Fahamiana kwamba wewe unamsifia mtu kisha unampa alwailu, ni kalima inayotumika katika kama adhabu, sio? Na kisha anamwambia laka alwailu min lailin takasara akhiru, basi udaba anasema wameitilia aibu. Kisha anasema waabu ala almutanabbi, kisha akatia tena aibu kwa kauli ya Mutanabbi fi rithai ummi saifi daula. Kuna ritha, ukisikia ritha ni kumsifia ama kutaja mazuri ya yule maiti.
Madhi ni kutaja mazuri aliyekuwa hai, lakini aliyekufa utasema ritha. Sasa huyu anataka kumsifia mama wa rafiki yake, ambayo rafiki yake pia alikuwa ni malik, alikuwa ni mfalme. Wazi? Anamwambiaje? Salatullahi khaliqina hanutun ala alwajhi almukaffan biljamali. Salatullahi, salatu hapa ni mubtada, kwamba zile swala za Allah, salatu min Allahi arrahma, kwamba zile rehma za Mwenyezi Mungu, khaliqina hanutun, yani zikulazimu wewe kama vile hanutu. Hanutu ni yale manukato anayopakwa yule maiti, yani kwa maana ukiwa unamuosha maiti tunampaka nini manuketo yale, si anakuwa analazimiana na yeye, basi zile rahma zilazimiana na yeye kama vile hanut. Ala alwajhi almukaffan biljamali, kwa ule uso wa yule aliyefunikwa tena kwa uzuri. Anamsifia mama wa mfalme kwa uzuri. Wewe hata rafiki yako tu akakwambia mama yako ni mzuri, ni kwelele, si ndio? Ni kweli ni hayo. Hata mwenzako tu akwambia mama yako ni mzuri, ni kama kuna sasa huyu anamwambia sasa mke mama wa mfalme, afahamiana. Anasema qala ibn Waqi', naam, khaliqina, muumbaji wetu, salatullahi khaliqina hanutu, hanutun khabaru salatu au khabaru almubtada ala alwajhi almukaffani biljamal. Wazi kwamba zile swala ama rehma za Mwenyezi Mungu muumbaji wetu, khaliqina na'ti li lafdhul jalala, hanutun ni kama miski ama ni kama manuketo zimelazimiana wewe. Anasema qala ibn Waqi' inna wasfahu umma almaliki bijamali alwajhi khairu mukhtar, kumsifia mama wa mfalme kwa uzuri sio, yani sio uzuri, mukhtar laisa mukhtar. Wazi. Wa fil haqqi, sasa anatuelezea anna almutanabbi kana jari'an, yani kwamba huyu mutanabbi alikuwa ni mwenye kujiona ama jeuri fulani. Jari'an ni yule mtu kuwa na jeuri. Mukhatabati lilmuluki, yani alikuwa na ujeuri kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni shi'i, ni mshairi, alafu pia ametoka katika familia ya kifalme, kwa hiyo amekusanya baina ya vitu vyote, kwa hiyo haogopi lolote. Kwa hiyo anasema wa fil haqqi anna almutanabbi kana jari'an, alikuwa na ujeuri fi mukhatabati almuluk, katika kule kuhutubia falme. Walaalla li'azami nafsihi, kwa sababu ima kwa sababu ya kujiadhimisha ile nafsi yake, wa abqariyatihi, na kule kujiona kwa ujuzi wake, sha'nan fi hadha shududh, basi akawa anatoka katika zile shududh. Shududh kivipi? Kuna maneno hutaki kusema kwa wafalme, lakini yeye anasema, mama anakhalifu zile qawaid. Wazi? Idhan la budda lilbaligh. Sasa kama mulakhas wa darasa anatuambia la budda lilbaligh, yatakikana kwa ule balighi, awalan min atafkiri fil maani allati tajishu fi nafsihi, afikirie min atafkiri fil maani, katika zile maana allati tajishu fi nafsihi, tajishu ambazo zinaharakika, ambazo zinapita, fahamiana, katika nafsi yake. Kisha anasema wa hadhihi yajibu an takuna sadiqatun dhata qimatin wa quwwatin yadhharu fiha atharu al-ibtikar. Kisha yale maneno ambayo utakayotumia ama zile fikra ulizokuja, yajibu an takuna sadiqatan, yawe na ukweli ndani yake, dhata qimatin, kisha yana qima fulani, yana cheo fulani, wa quwwa, na nguvu, yadhharu fiha, yatadhihirisha kutokana na zile fikra zako, atharu al-ibtikar. Ibtikar ni ule umwanzo wa kitu. Umeona, kuna maneno kwa kuwa umeasikia sana basi anachosha, lakini ukaja na maani ambazo ni mpya mpya, basi hata watu kukusikiliza inakuwa ni wanataka kukusikiliza, unawavutia, inakuwa na athar. Asema quwwati yadhharu fiha atharu al-ibtikar wa salamati an-nadhar, na kusalimika kwa uoni, wa dhauqi tanshiq al-maani wa husni tartibiha, na kule uzuri wa kupangilia familia, tansiq al-maani, kupangilia zile maana, wa husni tartibiha, na kuzipangilia kwa uzuri. Fa idha tamma lahu dhalika, basi yote haya tuliyotaja yakitimia, amada ila al-alfadh, yani kisha fikiria maani, fikiria namna kuziweka, kisha ukishamaliza basi amada ila al-alfadh, elekea katika zile alfadhi sasa utakazotumia. Tupo Khamis tena, alwadhiha ambazo ziko wadhi, almu'thira ambazo zitaleta athar, almulaima tena zenye kuwa na nini, zenye kuwa na kuingiliana na zile maana ambazo umefikiria. Bimaana utaweza ukaleta maana Kisha na zile alfadhi zikatofautiana, itakuwa maana haitoeleweka kwa yule mwenye kusikiliza. Anasema fa idha tamma lahu dhalika, ikitimia hiyo, amada, ama ataelekea ila alalfadhi, katika zile alfadhi alwadhihati almuathira, tena ambazo ziko wazi zenye kuathiri, almulaima, yenye kunasibiana. Faalafa baina taalifan, kisha akazinasibisha. Alafa kule kupanga vitu katika nidhamu moja, si ndivyo? Alafa baina qulubihim ikhwana, yani kuziweka vitu katika nidhamu moja. Yaksuha jamalan wa quwwatan, yenye kuipa kasa. Yaksuha jamalan wa quwwatan, yenye kuipa uzuri na nguvu. Falbalaghatu laysat fil lafdhi wahdahu, balagha iangalii lafudhi faqat, famiana. Walaysat fil ma'ni au fil ma'na wahdahu, wala haiangalii maana faqat, walakinaha atharun lazimun lisalamati ta'lifi hadhaini wa husni insijamiha. Lakini balagha nini? Atharun, ni athar lazimun lisalamati ta'lifu hadhaini, kusalimika kwa kule ta'lif, kutunga hadhaini. Hadhaini arudi katika nini? Hadhaini katika al-lafdhu wal-ma'na. Maana amesema balagha iangali lafdhi tu wala iangali maana tu, inaangalia vitu viwili kwa pamoja. Kwa anasema walakinaha atharun lazimun lisalamati ta'lifu hadhain, bimaana al-lafdh wal ma'na wa husni insijamiha, na ule uzuri wa kuzichanganya, ukachanganya maana yako ambayo iko akilini na alfadhi ambazo ni munasib. Wadhi ma ghair wadhi? Tunakuwa tumemalizana na albalagha. Tumefahamiana? Yani kama vile tunaenda kwa maratib, tumetoka kuangalia alfasaha, umeshajua kwamba kuna vitu vinatakikana kwa mwenye kuwa na ufasaha katika kalamu, bimaana uwe na sarfa uzuri na nahwu uzuri. Lakini ukishakuwa na hivyo vitu viwili, kuna hali ya kuangalia ile makamu, ndo albalagha. Sasa kutoka katika hapo tunapeleka katika uslub. Fahamiana? Kwa haraka haraka, uslubu zimegawanyika sampuli ngapi? Tatu. Kuna uslubu ilmi, yani uslubu wa kuzungumza na watu. Kuna uslubu unaotumika kuzungumza kama kielimu, kisha kuna uslubu adabi, uslubu wa kimashairi, kisha kuna uslubu khitabi. Fahamiana? Leo inshallah tutaangalia wa kiilmi. Uslubu wa kiilmi iepukane na khayalia, yani imagination. Tunasema imagination, sijui kwa Kiswahili tunasemaje? Yani adabi, tutakuja kuangalia uslubu al-adabi, mtu anakwambia sababu ni hii, anakuletea sababu nyingine ya kufikiria kwake tu. Lakini uslubu al-ilmi lazima iepukane na vitu kama hii, iepukane na saj'i. Najua saj'i kule yani, zile muhasinati za lugha. Kwa maana ikija yani kuna mtu amejaliwa tu akizungumza saj'i zinatoka zenyewe. Yani saj'i ni kule mwisho kuna fanana kwenyewe kule. Kwa maana ayuhan nas isma'u wa'u, si ndio? Inna man asha mat wa inna man mata fat wa kullu man huwa at at lailun daj, sijui mpaka mwisho. Sasa hiyo ndo saji au at-tur. Hata katika Al-Quran kuna saji at-tur wa kitabi mastur fi raqim manshur. Fahamiana? Sasa uslubu al-ilmi inapikana vitu kama hii. Fahamiana? Lakini kitu muhimu yani alfadh utakazotumia ziwe ni wadhih, kwa sababu pale unahutubia al-uqul. Fahamiana? Emchaki kidogo tuangalie yani mstari mmoja tu Sibawaihi, kama wanavyosema Sibawaihi alikuwa ni afsah fi kalamihi kuliko katika lisani. Yani alikuwa unakuta mtu ni fasaha katika kalamu, yani ukishika kalamu yani fasaha. Maana Sibawaihi pia alikuwa sio Mwarabu, sio katika nini jumla yake aliyosema kuhusu fi'l. Fi'l ziko ngapi? Tatu. Gani na gani? Madhin, mudhari'un wa amr. Lakini hajatoa ta'biri namna hiyo, akasema alfi'lu thalath, sio? Akasema ma kana thumma inqadha, thumma inqadha, kisha inqati, wama huwa kainun wa lam yanqati, wama sayakunu wa lam yaqa, wama sayakunu wa lam yaqa.
Yani kwamba akatoa taarifu ya fi'li. Sisi tunasema fi'lu madhi, fi'lu mudhari, fi'lu amr, lakini akasema fi'li zimegawanyika sampuli tatu, gani na gani? Ma kana thumma inqadha, ile ambayo ilikuwepo lakini kisha ikakatika, bi maana maanisha fi'lu madhi, lakini sio fi'lu madhi. Kutokana na hii taabiri yake inaingia fi'lu madhi, fahamiana, inaingia fi'lu mudhari'un, si ndio? Almajzum ama ambayo imejazmishwa na alama ya nini? Na jazmi ya lam. Alfi'l mudhari majzum bilam, maana lam ukiingiza katika fi'l mudhari inafanyaje? Qalb, narudisha zamani nyuma. Fahamiana? Kisha akasema wama huwa kainun wa lam yanqati, bimaana iko katika hali kisha haijamalizika. Fahamiana? Bimaana hapa namaanisha nini? Kuna fi'lu mudhari'un, sio? Kisha wama sayakunu wa lam yaqa, kuna zile zingine ambazo ni zitakuja lakini kisha hazijafanyaje, hazijatimia. Hapa inaingia fi'lu gani? Amr, kwa sababu ni mustakbal, lakini pia fi'lu yoyote ambayo imeingia na adawati sharti. Yani mathalan fi'lu madhi jaa, ukiingiza in jaa tayari imejulisha istiqbal. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo unaona hii ta'bir ni imekuwa ni afsah zaidi na ina ubalagha kuliko kusema madhi na mudhari na amr. Iko wazi kimaana, lakini pia kunapatikana saji bila taklif. Ma kana thumma inqada wa ma huwa kain wa lam yanqati wa ma sayakunu wa lam yaqa. Fahamiana? Huo ndio uslubu al-ilmi. Tumsikilize kwenye kitabu anasemaje. Sijui tumefahamiana kidogo kile nili. Na anasema baada hadha, baada ya nini? Ya albalagha, ya alfasaha, sawa. Anasema baada hadha yahsunu bika an ta'rifa shay'an min aluslub, ya itakuwa uzuri na wewe ukifahamu chochote katika aluslub. Kisha anasema alladhi huwa almaana almawdhu'u almawsukh. Naam, alladhi huwa almaana, ambao uslubu nini? Huwa almaana almawsukh, ni maana yenye kuchukuliwa fi alfadhi muallafatin, katika zile alfadhi zenye kualifiwa, ala suratin takunu aqrab linaili algharad, katika sura ambayo itakuwa iko karibu zaidi linaili algharad, katika kupata makusudio. Almaqsud, tenye yenye kukusudia. Algharad ni ile goals ama malengo yako. Almaqsud, yale uliyokusudia. Min alkalam, katika maneno, wa af'ali, na ile taathiri ya vitendo. Fi nufusi sami'ihi, katika zile nafsi za wenye kusikiliza. Wa anwa'u alasalibi thalatha, ibara imefahamika hiyo. Alawwal aluslub alilmi, anasema baada hadha, baada kujua balagha, sawa, yahsunu bika an ta'rifa shay'an min al-uslub, an al-uslub, itakuwa uzuri na wewe ukafahamu chochote katika nini, katika uslub. Sasa swali linajengeka, uslubu ni nini, si ndivyo? Na anatuambia huwa al-ma'na al-mawsukh, ni maana yenye kuchukuliwa, ni mushtaq, sio? Fi alfadhi muallafatin, katika zile alfadhi ambazo zimealifiwa, ala suratin, katika sura ambayo takunu aqraba, itakuwa ni karibu zaidi, linaili algharad, katika kupata malengo, almaksudi, yenye kukusudiwa, min kalamin, katika maneno, wa af'alin, na vitendo, fi nufusi sami'ihi, katika nafsi ama wale wenye kusikiliza, yani nafsi wale wenye kukusikiliza wanakuwa wanapata ile gharadhi unayokusudia wewe kutokana na ile uslubu utakaotumia. Na wanatuambia zile asalibi ziko sampuli tatu. Uslubu wa kwanza al-uslubu al-ilmi, ni uslubu wa kielimu, namna utakavyozungumza na wanafunzi kama hapa tunavyofundishana hivi, ni uslubu ilmi. Fahamiana? Anasema wa huwa ahdahu al-asalib, ni uslubu ambao nini? Ahdan kufanyaje? Mathalan Mwarabu anakuambia ihda, yani wa kitaratibu, wa kipolepole, sio? Naam. Kisha anasema wa aktharuha ihtiyajan ila almantiq salim, na pia ni yenye kuhitajia sana ila almantiq salim, katika mantiq. Mantiq ni kule tafkiri ambazo zimesalimika, sio? Walfikri almustaqim, pia na vile vile na fikra zilizosimama, zilizokuwa na istiqama. Wa abaduha anil khayal, fahamiana. Lakini uslubu ilmi lazima uwe mbali na khayal na imagination. Sijui nasemaje kwa Kiswahili imagination, eh?
Kufikiria fulani hivi, khayali, sawa? Yani ukikaa hivi unafikiria nimefika da, nimefika USA, hiyo ni khayali, sio? La tungekuwa tunafika na ile tungekuwa tuko mbali sana, sio? Anasema al-uslubu al-ilmiya wa huwa ahdau al-asalib wa aktharuha ihtiyajan ila al-mantiq as-salim, yenye kuhitajia sana mantiki ambayo imesalimika, wal fikri al-mustaqim, na fikra zilikuwa na istiqama, wa ba'daha anil khayal, na hii uslubu wa kiilimi lazima iepukane na nini? Na khayali, kama shi'ri, al-khayali shi'ri, zile ufikiriaji ama imagination za kishairi, li'annahu yukhatibu al-aql. Illa nini? Kwa sababu unahutubia akili. Fahamiana? Utakuta kwenye shairi unahutubia nafsi, lakini hapo unaongea na zile akili, basi inatakiwa iepukane na zile imagination. Wa yunaji alfikra, na inavuta, yani inavuta nini? Zile fikra. Wa yashrahu alhaqaiq alilmiya, na pia inasherehesha ule undani wa kielimu, allati la takhlu min khumudin wa khafa'in, ambazo ule undani wa vitu wa kiilmia, yani ilmu ina undani wake, lakini ule undani wake hauepukani na nini? Na khumudh. Khumudh ni kule kujificha vitu na khafa na yani kama vile mutara. Khumudh tunasemaje? Idhahu alkhawamidh, tunasoma kitabu cha Sheikh Bahsan, sio? Si ndio? Kitu kimejificha, khumudh wa khafai, fahamiana. Wa adhharu mizati hadha al-aslub al-wudu'. Sasa akwambia ukitaka kujua uitofautishe uslubu huu, basi ni uslubu ambao uko wazi. Wa adhharu mizati hadha al-uslub, na ile ambayo iko wazi kabisa ile mizati yake hadha al-uslub al-wudu, ni kule kwa wazi. Wala budda an yabdu fihi atharu al-quwwati wal jamaa, na lazima idhihiri fihi katika huu uslubu atharu al-quwwa, athari ya nguvu, wal jamal, na ule uzuri. Umeona? Wa quwwatuhu fi sutu'i bayanihi, na katika yani uzito wa kufanyaje, wa kudhihirisha. Sutu'i ni kule kudhihirisha kitu pia. Umeona maneno alivyokuwa mengi, yanakuta kudhihirisha, lakini maneno yake kibao. Maana tukasema tukihifadhi zile mufradat na kuandika na kwa aula. Anasema wala budda yabdu fihi, baada pia ni kudhihiri, yabdu idhihiri fihi atharu alquwwati waljamali, si ndio? Wa quwwatuhu fi sutu'i bayanihi wa rasanati hujajihi. Rasana bimaana ukaleta zile hujja zenye kuthibiti, wa rasanati hujajihi, na zile hoja zilizothibiti. Wa jamaluhu, na uzuri wa huu uslubu, fi suhulati ibaratihi, ni katika uzuri wa kuwa sahli katika zile ibara zake. Wa salamati dhauqi, na kusalimika, fi ikhtiyari kalimatihi, ile dhauqi ya kuchagua kalima ikawa imesalimika. Wa husni takriri almaana, na ukafanya uzuri katika kutaakidi, kufanya mkazo katika maana, fil afhami, katika fahamu za watu, min aqrabi awjuhi alkalam, katika sampuli ya ukaribu katika maneno. Sisi tumefahamiana. Kisha anasema fayajibu ayuna fihi, basi lazima itiliwe umuhimu fihi, katika uslubu huu, biikhtiyari alalfadhi alwadhiha, kwa kuchagua alfadhi ambazo ziko wadhih, as-sariha, ambazo ziko wadhihi pia, fi maanaha, katika tena lafdhi iko katika nini maana yake, alkhaliya min alishtirak, ikawa yani uchague kalima iko wadhi ambayo iko mbali na nini ishtirak. Unajua ishtirak, eh? Kalima unaileta lakini ukiisema mtu ajue afasiri vipi. Mathalan nikamwambia quru, quru tafsiri yake ni nini? Quru ni nini? Naam, hedhi. Huyu amesema tahara. Umeona, quru inatafsirika hedhi na ingine inatafsirika tahara, kwamba maana zake zinabeba mbili, ndio maana maulama pia wamekhtalafiana. Ama ukaleta kalima nyingine na ina maana inaishtirakiana. Sasa uslubu huu haitaki maneno kama haya yawe mbali, maana sema fayajibu yu'na fihi bi ikhtiyari al-alfadhi al-wadihati sarihatin fi ma'naha al-khaliya min al-ishtirak, yepukana na al-ishtirak. Wa an tu'allafa hadhihi al-alfadh fi suhulatin wa jala'in, na zialifiwe yale maneno sasa ama alfadhi fi suhulatin, katika usahali wa jala'in na uwazi, hatta takuna thauban shaffa, mpaka yale maneno yawe kama ni nguo yenye kufanyaje, yenye kuweka uwazi.
Sino, hata kwa Kiarabu kiammi tunasema shuf, kwa hiyo kama kuangalia, sio shafa lilmaana, yenye kuweka uwazi ile maana almaqsud, yenye kukusudia. Wa hatta la tusbiha mathara lildhunun, tasbih mathara lidhunun, hata isisababishwe kalita kalima ambayo itakuwa ni mathara lidhunun, yani ka mtu ajue achague lipi, tumefahamiana. Wa majala litawjihi wa ta'wil, na ikawa ni majali ya tawjihi yenye kuwa na uwazi wa ta'wil, na kule kufanya ta'wil. Wa yahsunu tanaddi anil majazi, na pia lazima iepukane na majazi. Wal muhassinati albadi'i, na pia iepukane na muhassinati zile kama badi'i, kama tulivyosema badi'i fi hadha al-uslub, katika huu uslubu wa kiilmi. Illa ma yaji'u min dhalika afwan, isipokuwa kwa zile ambazo zinakuja kitabia, kama tulivyoeleza kauli ya Sibawayhi rahimahullah ta'ala. Min ghairi an yamassa aslan min usulihi, pasipo kugusa asli katika zile asli za uslubu wa kiilmia. Tupo pamoja rijal? Ha. Kisha nasema au mizatin min mizatihi, au kugusa katika vile vitambulisho vya kuitambulisha uslubu wa kiilmi. Miza ni kama kile kipawa kutambulisha wazi. Amma tashbihu alladhi yuqsadu bihi taqribu alhaqaiqi ila alafhami wa tawdihuha bidhikri mumathalatiha. Tuliambiwa tuepukane na tashbih, si ndivyo? Lakini ukaleta tashbih ya kumsogezea mtu kufahamu kiilmi, mathalan kamtolea mfano hivi ili akafahamu ya ruhusiwa. Anasema wa amma tashbih, zile tashbih alladhi yuqsadu bihi taqribu alhaqaiqi, ambazo zitamsaidia kusogeza ule undani ila alafhami, katika kufahamu, wa tawdihuha, na kuweka wazi, bidhikri mumathiliha, kwa kuutaja ule mfano wake. Fahuwa fi hadha aluslubi hasanun maqbul, ikiwa ni hivyo maksudio ni hayo, basi ni hasanun maqbul. Wadhih rijal? Naam. Kisha anasema walasna fi hajatin ila an nulqi alayka amthilatan lihadha an-naw', katika uslubu wa kiilmi akasema walasna, hatuna haja sisi, ila an nulqi alayka, kukupa mfano, amthilatan lihadha an-naw', kukupa mfano wa uslubu wa kiilmi. Kwa sababu gani? Fakutubu dirasa, vitabu vya kidirasa kama hichi tunasoma, sawa, allati baina yadaika tajri jami'uha ala hadha an-naw'i, ala hadha an-nahwi min al-asalib, yani vitabu vyote tunavyosoma vinapitia katika uslubu wa kiilmi. Mtu anavyoongea katika darasa unapitia katika uslubu wa kinini, wa kiilmi. Tupo. Kisha nasema sasa namba mbili, al-uslubul adabi. Tumesema uslubu ziko mingapi Shamis? Gani na gani? Na khitabia. Miza ya kuijua uslubu ni ya kiilmi utaijua vipi? Yani kitu ambacho kitaweka wazi kwamba ni uslubu ilmi. Paka usome, nitaka tu toe. Anasema al-uslubu al-adabi, uslubu wa kinini? Kiadabu ama kishairi. Fahamiana? Anasema wal jamalu abrazu sifatihi, ule uzuri ni katika uwazi wa sifa zake. Abraza ni uwazi pia, sawa. Wa adhharu mumayizatihi, na ule uzuri pia ni katika mizati zake zenye kuitambulisha uslubul adabi. Wa manshau jamalihi, na pia ni mwanzo wa ule naam, wa manshau jamalihi mafi ndo habari ya mansha, fahamiana. Wa manshau jamalihi ma fihi min khayalin ra'i'in, na ule umwanzo uzuri wake ma fihi ni kutokana na vile ambavyo viko katika uslubi al-adabi, min khayalin ra'i'in, kutokana na zile imagination ambazo zenye kupendeza, sawa. Wa taswiri daqiqin, na kufanya taswiri ya undani. Wa talamusu liwujuhi ashabahin albaidatin baina al-ashya, na kutaka ama kufanya kuleta anwa wa talamusi liwajhi ashabahi albaidati baina alashya, na kufanya tashbih ni vitu ambavyo viko mbali, wazi. Wa ilbasi almaana athawb almahsus, na kuvalisha maana kitu ambacho ni mahsus. Sisi tumefahamiana, yani kitu ni maanawia, lakini kutokana ni wewe ni adabia ama wewe unalitashiri, basi kile kitu ambacho ni maanawia unakivalisha kama nguo. Atatupa mfano ili shairi hapa, fahamiana. Au anasema wa idhhar almahsus fi surati almaana, Yani kitu ni mahsusi unaweza kukishika, lakini unakiswawirisha kama vile ncha maanawia. Ndio anasema falmutanabbi, ibara imefahamika hapo. Yani hiyo ni ya kuweza kukutambulisha kwamba ni uslubu ilmi, lazima ina khayali, hiyo ina imagination. Narudia haraka haraka, anasema al-uslub al-adabiyya, uslubu wa kiadabu, ili uweze kuufahamu ni vipi. Anasema wal jamalu abrazu sifatiha, ule uzuri ni katika sifa ambazo ni za wazi katika uslub. Wa adhharu mumayizatiha, na katika nini mumayizati zake ama zenye kuipambanua uslubu huu wa kiadabu ama uslubu wa kishairi. Wa mansha jamalihi, na ule mwanzo wa uzuri wake unaanzia wapi? Mafihi min khayali ra'in, ni kutokana na zile khayali ama imagination zinazotokana na zile shairi utakazozileta. Wa taswiri daqiqi, na kufanya taswiri ya kitu kwa undani wake. Watalamus liwajhin, watalamus liwujuhi alshabahi albaidati baina alashya, na kutaka kufanya shabahi, kufanya tashbihi ya vitu ambavyo viko mbali. Wa ilbasi alma'nawi thawb almahsusi, kukivalisha kitu ambacho ni maanawi ukakivalisha uhusika wa kinini, kwa kitu ambacho ni mahsus. Ama kile kitu mahsus ndio anasema wa idharu almahsus fi surati almaana, ama kile kitu mahsus ukakifanya wadhih rijal. Naam, anasema falmutanabbi la yara alhumma arraji'atu kama yaraha alatibba. Tuelezeane kwanza ile maana alhakika ya humma. Humma ni nini? Homa sisi tunaijua kuna homa ambayo inakuja wakati wa mchana, kuna ile homa inakuja usiku kisha ikifika asubuhi kama inaondoka, sio? Kisha kesho yake tena narudi. Fahamiana? Sasa nataka aelezee homa kama hii. Sababu ya kihoma kiatiba ama kimadaktari wanavyoelezea nini? Ni kwamba ni bakteria anakuja wanasababisha harara ya mwili na inazidi, ile temperature ya mwili inazidi, si ndivyo? Hiyo ndio tunajua ni sababu ya ilmia. Sasa sikiliza nani Mutanabi atakavyoeleza sababu zake. Tumesema khayali zipatikane, tumeshapata sababu ya kihoma nini, sawa, ili tusipoteze na sababu zao. Anasema fal mutanabbi, huyu mutanabbi la yara alhumma, yeye haioni homa arraji'atun kama yaraha alatibba, yani haoni sababu za ile homa ambayo inarudi rudi kama wanavyoiona wale nani alatibba, madaktari. Athara liljarathim, ni athari ya wale bakteria, sawa. Atharan liljarathim tadkhulu aljism, ambao bakteria wanaingia katika mwili wa mwanadamu. Fatarfa'u hararatahu, kisha wanapandisha ile harara ya nini ama temperature ya mwili. Watusabibu lahu ri'datun wakasha'rira, kisha kutokana na ile homa inasababisha ri'da. Ri'da ni nini? Mtetemo wa mwili, sio? Wakasha'rira pia kutetema huko pia. Hata idha faraghat naubatuha tasabbaba aljismu arakan, mpaka ikimalizika ile muda wake wa kuondoka, miana naubatuha, yule wakati wake wa kurudi, yani tasabbaba, mwili unafanyaje? Unamwagika ama unateremka, arakan, unateremka jasho, fahamiana. Walakinahu, sasa Mutanabi anaona vipi? Yusawiruha kama taraha fil abiyati alatiya. Hizi abiyati hapa ndo zinaelezea anavyoiona homa. Anasema wazairati kaanna biha hayaun falaisa tazuru illa fi dhalami badhaltu laha almatarifa walhashaya faafatha wabatat fi idhami yadhiqu aljildu an nafsi wa anha fatusi'uhu bianwa'i saqami kaanna subha yatruduhu fatajri madami'uha bi arba'atin sijami uraqibu waqtaha min ghairi shauqin muraqabati almashuqi almustahami wayasduqu wa'duha wasudqu sharrun idha alqaka fil qurabi al'idhami abita ad-dahri indi kulla bintin abinta ad-dahri indi kullu bintin, sio? Fakaifa wasalti anti min az-zahami. Tutafsiri anasema wazairati, alwao hapa kama wao ruba, sawa? Unajua ruba, ruba zairu, yule mwenye kunizuru. Sasa huenda yule mwenye kunizuru, sawa? Wewe ukitaka kujua uruba katika shairi, ukiona tu lile jina linalokuja mbele yake limetiwa kasra, ujui imetiliwa kasra, basi ujue ni wa uruba. Sasa amesema ruba zairati, kwa maana tusichoke, tunamalizia insha. Huenda yule mwenye kunizuru mimi, sawa? Kaanna biha haya, yani anamfananisha kama ni binti fulani hivyo mwenye haya, sio?
Falaisa tazuru illa fi dhalam, yeye hanizuru mimi isipokuwa wakati wa nini? Wa kiza. Tulisema ile huma ni ile inakuja usiku tu. Sasa yeye amefananisha kama ni binti mwenye haya anamjilia usiku tu kumtembelea, sawa. Falaisa tazuru illa fi dhalami, yeye hanijii isipokuwa wakati wa nini? Wa kiza tu. Badhaltu laha almatarifa, nikamchagulia ama nikamwandalia. Badhala ni kufanya juhudi katika kitu, si ndio? Badhaltu laha almatarifa, nikamwandalia. Almatarifa ni ile matandiko, matarifa tena yenye kuwa mazito mazito, yani fahamiana. Walhashaya, na mto, yani nimemwandalia nini? Nimemwandalia kitanda kizuri kimenona kabisa na mto kabisa, lakini ni vipi? Faafatha, akakataa vile vyote. Wabatat fi idami, akakataa kitanda na mto nilivyomwekea, akalala katika nini? Akalala katika mifupa yangu. Wazi. Yadhiqu aljildu an nafsi wa anha, nafsi yangu ama ile ngozi yangu inakuwa ni dhiki. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya nafsi yangu na yeye. Fatusiuhu bi anwa'i saqami, basi anaiongezea kila anwai ya magonjwa. Saqami jamu saqam, maradhi, sawa. Yadhiqu aljildi, ile ngozi yangu inakuwa nini? Dhayiq an nafsi wa anha, yani ngozi yangu imebeba nafsi yangu, kisha naye anakuja kulala katika zile idhami zangu, basi tunabanana. Fahamiana? Anasema fatusiuhu, sasa kutoka anang'ang'ania kuingia kwangu, basi anazidi kuongeza zile anwa'i saqami. Kaanna subha yatruduha fatajri, yani ile asubuhi tumesema ikija ile homa kama inaondoka. Sasa anasema kaanna subha, kama kwamba ile subuhi yatruduha humfukuza, sio? Fatajri madami'uha, kisha akiondoka kama vile anahuzunika, anatoka machozi. Madami'u ni nini? Ismu makani lidam'i, sawa. Adamu ni machozi, lakini madami'u ni ile sehemu inayotoka nini? Machozi. Bi arba'atin sijami, tena katika sijami mitiririko ya nini? Ya sehemu zile zinazopita machozi. Sehemu zinazopita machozi ni mbili tu, lakini amesema nne kwamba lilmubalagha, kuonesha kwamba anahuzunika sana. Iko wapi hapo? Anasema uraqibu waqtaha, nachunga ule wakati wake, maana najua tu muda huu anafika, sio? Min ghairi shauqi, yani nachunga ule muda anaofika pasipo kuwa na mapenzi, yani pasipo kumpenda, nasubiria anakuja, yani ile kumchunga mtu ukiwa na hofu. Muraqabata almashuqi almustahami, yani namchunga ule muda anaokuja, lakini sio kwa ajili ya mahaba, kama vile mtu anayempenda mtu, ukisikia labda nani yule unamjua yule akija, namna utakavyokuwa unamsubiria kwa mahaba, sio? Anasema muraqabata almashuqi, mfano yule mwenye kuwa na shauka almustahami, almustahami kathiru alhubb, maana almustahami kathiru alhubb. Kisa anasema wayasduku wa'duha, na yeye mashallah waadi zake anazitekeleza. Wayasduku wa'duha, zile waadi zake anazitekeleza. Wasidqu shar, lakini kutekeleza waadi katika haya masala kwake ni shar. Kutekeleza waadi si jambo zuri, lakini kutokana analeta athari, basi asidqu shar, inakuwa ni shar. Idha alqaka fil qurabi al'idham, pindi atakapokujilia fil qurabi, katika ile misiba, al'idhami jam'i adhima, yani misiba mikubwa. Maana wayasduku wa'duha wasidqu sharrun idha alqaka fil qurabi al'idham. Abinta dahri, Waarabu walikuwa wakitaka kusema misiba basi anaita binta dahri, yani sasa hapa kama hamza linida, ya binta dahri, yani musiba. Maana indi kulla binti, yani mimi na kila masaib, na masaibu mengi, lakini kisha bado nakuja kwao. Maana fa kaifa wasalti anti minazihami, umefikaje kwangu hali ya kuwa kuna zihami. Zihami ni ile msongamano, yani kuna watu wengi hujaenda kuwapatia homa, lakini umekuja kulala katika idhami zangu. Imefahamika hiyo? Ama turudie haraka haraka. Wazairati, yule mwenye kunizuru mimi, kaanna biha haya, yani kama vile ana haya, amefananisha kama ile homa na nini na haya. Falaisa tazuru illa fi dhalami, ile homa inizuru mimi isipokuwa wakati wa nini? Wa usiku. Badhaltu laha almatarifa walhashaya, nikamwandalia mto, nikamwandalia kitanda. Faafatha, lakini akavikataa vyote.
Sawa. Wabatat fi idhami, akaacha kitanda akalala katika nini? Zile idhami nini? Mifupa, sio? Yadhiqu aljildu an nafsi wa anha. Sasa kalala katika mifupa yangu, ile ngozi yangu inakuwa dhiki ya imenibeba nafsi yangu na bado imembeba yeye, sawa. Fatusiuhu bi anwa'i saqami, tunabanana kule, kwa hiyo anazidi kuniongezea nini? Asaqami, maradhi. Kaanna subha yatruduha, kama ile subhi ikiingia tu inamfukuza. Tarada shay, kama kumfukuza, kukutoa. Fatajiri madamiuha, basi inatoka katika zile sehemu zinazopitisha machozi, bi arba'atin sijami, kutoka nini? Mitiririko ya machozi. Uraqibu waqtaha, ninachunga ule wakati anaokuja yeye, min khairi shaukin, lakini nauchunga sio kama nampenda, anachunga kwa kuongopea. Muraqabata almashuqi almustahami, kama kuchunga yule mwenye kuchunga mwenye mahaba, kama almustahami, kama tulivyosema kathiru alhubbi, mwenye kupenda sana. Wayasduqu wa'duha, na yeye mashallah anatimiza wa'di wake. Wasidqu shar, lakini sidqi katika masala haya ni shar. Fahamiana? Idha alqaka fil qurabi al'idham, pindi atakapokuwa na kuletea masaib. Alqurabi ni misiba, al'idhami tena mikubwa mikubwa, yani anamletea homa, anasababisha halali. Abinta dahri indi kulla binti, ewe mwenye yani, kama naihutubia ile homa, mimi nina yani ewe msiba, indi kulla binti, mimi nina kila misiba. Fa kaifa wasalti anti min azzahami, umewezaje kufika kwangu hali ya kuwa kuna zihami, kuna nini tunasema msongamano, sio? Anasema imefahamika hiyo sasa. Naam, naona tuishilie hapo, maana hapo anasema wal khuyumu la yaraha Ibn al-Khayyat, na pia hapa anatolea mfano wa Ibn al-Khayyat, yeye anaona mawingu kama sio, tunajua water cycle ni vipi mvua inaundwa kisayansia, kwamba ni jua linaanza, sio, linapiga bahari, bahari ile huchemka, bahari ikichemka inatoa mvuke, ile mvuke inapanda juu juu kule na form clouds, ile mawingu haya, sifahamiana. Mawingu yale kuna namna tena yanafanyaje, yanakuwa magumu, kisha na yanashusha tena maji, fahamiana. Hiyo ndo wanasema water cycle. Sasa yeye haoni mawingu ama mvua kama namna hiyo, kuna namna ameichukulia picha. Inshallah kesho tutaangalie. Naktafi bihadha inshallah. Subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.